Gordon Ochieng na Lona Abiero wameinyakulia Kenya dhahabu mbili katika makala ya pili ya dunia ya mashindano ya Tong Il Moo Do ambayo yameanza leo nchini Korea Kusini. Joshua Makori yuko mjini Cheongju na hii hapa taarifa yake.
Huu ni wimbo wa taifa ambao ulirindima angani mara mbili na kusikika katika masikio ya wana Tong Il Moo Do wa mataifa 19 ambayo yanashiriki makala ya pili ya mashindano ya dunia. Hii ni kufuatia ushindi wa dhahabu mbili kwa Kenya kutoka kwa Lona Abiero na Gordon Ochieng. Ochieng alimshinda mwenyeji Ki Hoon Lee alama 3-2 katika fainali ya kitengo cha kilo 90 baada ya kukosa mshindani katika nusu fainali.
It was supposed to be my game to win that game because that person was huge and was flexible than that person, that Korean person.
Lona Abiero alishinda dhahabu ya pili kwa kumshinda Natakhan wa Thailand alama 5-4 kwenye kitengo cha kilo 65. Katika nusu fainali, Lona alimtandika Meka Juliano wa Japani alama 11-4.
To be honest, nilikuwa najua I'll do my level best. Yes. I can say it's the first World Championship enye nimepata gold.
Competition level imeenda high na tunashukuru Mungu tumepata hizo dhahabu mbili.
Wakati huo huo, Peter Njuguna alinyakua nishani ya shaba katika kitengo cha kilo 90, naye Patricia Mbago akashinda medali sawa na hiyo katika kitengo cha kilo 51.
Hapo kesho itakuwa ndo siku ya mwisho ya mashindano haya ya Tong Il Moo Do, ambapo Kenya inapania kuongezea kapu lake medali zaidi. Joshua Makori, NTV, ukumbi wa Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Uchukuzi hapa Chungju, Korea Kusini.